Kwa hiyo makombora yakipigwa, kuna muda mtu unahisi kama hapa unaondoka.
Fatma Hassan ni mwanafunzi wa Kitanzania aliyekuwa masomoni nchini Iran. Leo hii amerejea salama nchini Tanzania, na hapa anatusimulia hofu na taharuki aliyopitia tangu kuanza kwa vita baada ya mashambulizi ya kijeshi ya Marekani na Israel dhidi ya Iran tarehe 28 Februari 2026. Fatma anasema tangu siku ya kwanza ya mashambulizi hakuwa na amani, akieleza kuwa aliishi kwa hofu kubwa huku akijikuta akisali mara kwa mara akiomba usalama wake, na wakati mwingine alihisi kama kifo kingeweza kumkuta wakati wowote kutokana na hali ya vita iliyoikumba nchi hiyo.
Kwa jina naitwa Fatma Hassan Nasa, ni Mtanzania na nilikuwa nikisomea Iran somo la sheria. Na kule Iran nimekaa kama miaka 3 na nusu. Na vita vya Iran na Israel vilitokea, yani mwaka jana vilitokea, serikali wakatusaidia tukarudi, na mwaka huu vita vikatokea zaidi, hata wakamua kiongozi wa Iran na vilizidi zaidi. Na tumeshukuru serikali kwa kutuokoa na kutuleta hapa.
Labda tarehe 28 Februari ambayo ndo siku vita vilianza, ilikuwaje kwenu nyinyi ambao mlikuwa mko kule na taarifa mlizozipata kwamba sasa kuna vita, Marekani na Israel wanashambulia Iran?
Unajua wale walikuwa wakishambulia sana Tehran. Yaani siku ya kwanza kabisa walimshambulia kiongozi wao Ayatollah Khamenei wakamua. So unajua Amerika wanapenda kuingia katika nchi kuchukua vitu vilivyokuwepo, lakini Iran hawataki. Iran wanataka dini ya Kiislamu iendelee. Na Amerika na Israeli kwa kitu hawakitaki, wanataka waingie watumie vitu walivyokuwa navyo. Na siku ya kwanza kiukweli ilikuwa ni kawaida, lakini siku ya pili ilivyofuata pale Tehran, unajua kwa sababu mimi nakaa hostel kaeni ni Tehran hostel yangu. Kwa hiyo makombora yakipigwa kiukweli, yani pale unayasikia sana, yani hata usiku ulali unakuwa huna amani. Yani kitu cha kwanza unakuwa unamkimbilia ni Mwenyezi Mungu kiukweli. Kama mimi nilikuwa sina amani. Mdogo wangu huyu hapa pembeni yangu alikuwa kama akinipigia simu. Mimi nilikuwa kiukweli sikutaka yani kujiongelesha mbeleni mwake nilikuwa najisikia nini, lakini nilikuwa ninaogopa, nalia mwenyewe, na kitu cha kwanza nilikuwa nikimkimbilia Mwenyezi Mungu. So unajua unaweza ukapiga international call zile, lakini nilishindwa kumpigia mamangu kwa sababu mamangu pia ana hofu, na nikimpigia nikawa nalia atapata pressure. Muda mwingine ukipiga makombora ile hostel tuliokuwepo inatingisika. Sasa kuna muda mtu unahisi kama hapa unaondoka, lakini ukiangalia inakuwa imepigwa mbali kidogo, lakini maathiriko yanakuwa yanakuja pale, yani mtingisiko yanatokea. Na mtu hata ukitaka kwenda kuoga kwa sababu kidogo yapo ni chini, unakuwa unaogopa. Kwa sababu inaweza ikapigwa, ile kioo kinaweza ikapasuka, yani chochote kinaweza ikadondoka, kwa sababu ile ni ngazi juu mpaka chini na inaweza ikakudondokea. Kwa hiyo unakuwa huna amani ya kufanya chochote kiukweli, usiku ulali kwa amani. Yani lakini kununua vitu watu wanatoka kama kawaida, ila ilikuwa hamna amani kwa vitu vya.
Na wewe ni ulishuhudia hayo makombora, uliyaona?
Ni kweli niliyashuhudia, kwa sababu alivyoyarusha ilifika pale kwenye bweni letu. Tulitoka nje kwa haraka kwa sababu ilivyopigwa ile hostel yetu ilitingishika. Mimi hata nilishika chini nikasema hapa labda muda wangu umefika, lakini tulivyotoka nje ilikuwa kwa mbali kidogo amepiga na kule moto kaona waka. Na tuliaona kama juu ya hostel yetu alikuwa anazunguka. Kiukweli tuliogopa sana, tulihisi pale hata akirusha hamna mtu atakayepona.
Na maisha yalibadilika vipi baada ya vita kuanza?
Maisha yalivyoanza ni kwamba chakula, unajua kama vile kila siku ukiwa unapata kidogo, kuna vitu fulani vinapungua, kwa sababu watu sehemu wanapoenda kufata huwa hawawezi kuvifata, kwa sababu kuna magari yalikuwa yakizuia vya vyakula. Na especially kwenye, yani katika mambo ya vyakula pale na katika mambo ya benki, unaweza ukakuta benki zingine zinafanya kazi, benki zingine hazifanyi kazi, na ile usalama wa kutoka nje kiukweli unakuwa ni yani kutoka nje kwa sababu wale wanarusha muda wote. Kipindi kile ya mwaka jana walikuwa wakirusha labda usiku, lakini mchana usiku. Sasa unaweza ukaenda huko ukaenda kununua vitu na ikawa inarushwa hapo hapo. Ila maisha yao kwa na, yani huo ndio ugumu uliokuwepo. Mambo ya vyakula kidogo ni tabu, sehemu unayoenda unakuta maduka yote yamefungwa.
Na je, uliwahi kujificha labda katika maeneo ambayo yalitengwa, labda kwenye maandaki, walikuwa wanasema kuna basement au sehemu ambazo zilitengwa kwa ajili ya watu kujiweka?
Hapana, sisi pale pale tulipokuwepo bwenini ndio tulikuwa tumekaa, lakini shule kama chuo ilikuja katuambia kwamba vita vimeanza, tunaombeni mrudi kwenu. Si unajua sisi wa Tanzania nchi zetu sio kama Pakistan, Afghanistan, wale wanaweza kwenda kwa gari, sisi hatuwezi, mipaka yetu inakuwa imefungwa, kwa hiyo inabidi tuangalie ni wapi. Na kama mtu aliokiongoza ili kundi zima ni mtu anaitwa Shazrina Ali Kitutu, ndiye aliwasiliana na serikali na serikali kutambua kama sisi tuko katika shida.
Baada ya kupitia hali hii ya vita, una ujumbe gani kwa Watanzania kuhusu athari za vita kwa maisha ya watu na maisha ya kawaida?
Actually, yani kiukweli ukija, mimi sikuwahi kufikiria nikienda Iran nitakutana na kitu kinaitwa vita, lakini imenikuta kwenye masomo. Kiukweli akili inakuwa haifanyi kazi kwa sababu wale unajua Israeli wanapiga muda wote, kwa sababu hata kuna siku niliona wakasema wanataka kupiga zile yani zile tuseme nini, zile buildings zile za serikali, na sisi tulipokuwepo ni ile building ambayo ya serikali. Sasa nikaogopa sije wakapiga pale. Sasa kila wakipiga inakuwa inapigwa karibu na kwetu, yani unakuwa una wasiwasi mkubwa, yani unakuwa hauna amani. Lakini unajua hivi vita kwa sababu ni Amerika ndo wanavyovitaka, yani kikweli kunakuwa kuna ugumu katika vita, sio rahisi. Unakuwa na ugumu, unakuwa hauna amani. Huo ni ukweli. Hata vyakula vinakuwa ni kuna ugumu fulani wa kupata, japokuwa vinakuwepo, lakini maduka mengi yanafungwa. Japokuwa maisha ya Irani wao ni kawaida, unakuta maduka yanafunguliwa labda ya nguo, lakini sehemu pale panapopigwa pigwa sana watu wanakuwa waone wakifungua maduka, yani maduka mengi yanakuwa yanafungwa, na kuna vitu kabisa yani unavyovitaka, nyanya, unakuta ni vigumu kuvipata kwa muda huo.